Sana kuja mtu ambaye anakuja kuharibu. Mimi kwanza sikujua nini kinaendelea, nimeambiwa amka amka amka, vaa vaa, njoo. Kwa hiyo nimevaa, nimekuja.
Bora hata umevaa.
Yaani kwa kweli nimekusanya nguo zangu zilizokuwa, unajua wanaume tuna kitu fulani, hatuvai nguo, tunavaa nguo ambazo ni safi. Kwa mimi nimekuta hizi ndio safi, nimevaa.
Karibu. No, just say how you feel to be part of this.
It is, it is, it is. So, jamani, kwanza mimi ndo mwanaume wa kwanza kuvaa Samia suit.
Yes.
Kiukweli, nilivunja hiyo rekodi na hii iwekwe kwenye historia pia.
Yeah. Yes. Yeah.
Na Milena amenishangaza sana eti kusema eti natoa rai. Jamani, wewe umetoka nje, rai umetoa wapi?
Neno zito eh?
Eti rai ni nzito, unajua?
Mi Kiswahili nilipata nani A plus Kiswahili.
Ha! Alafu wewe unasema ni wa zamani. Unajua haupo hata kwenye kundi la mishangazi. You are not there.
Jamani, mimi na miaka 46, bibi mimi.
No. Wewe labda una miaka 16 labda, yani tucheze yani sana. So, mimi kazi yangu moja tu. Mimi napenda kusema ukweli na napenda kugusia sehemu ambako watu wameshagusia sehemu nzuri sana. Hawa ni dada zangu ambao wamenikuza katika njia tofauti. Huwa amenigombeza, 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 lakini pia amenilisha. Alikuwa anauza visheti. Nimevila jamani. Nani hajala visheti hapa?
Kuna visheti alafu kuna
Dadangu hapa alikuwa ananiambia hujui kuvaa, wewe hujakaa kama star. Nikimwangalia yuko, mimi naenda lini New York? Huko New York tunafikaje? Huyu hapa amefika. Sasa leo nimekuja, I want to support women. Mimi kama mimi, I want to support women. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tuna nafasi ambayo ni ya kipekee sana, ambao wanaume wengi ambao tukikaaga hatuisemi, na nafasi hiyo ni ya kusema kwamba labda ni wakati mzuri na sahihi wa kuhakikisha mwanamke anatuongoza vizuri. Wakati sahihi kabisa. I do understand wanaume sisi tuna nguvu za kiume, tuna nini, tuna kila kitu. Kila kitu kiume tuna nguvu. Yaani unakuta hata ukikaa kwenye chumba kama hivi unaweza kukuta hata hewa hamna. Kwa sababu kuna nguvu. Too much nguvu. Tupunguze nguvu, tuingize wanawake angalau wananunuaga manukato. Wanapuliziaga hadi hapa mbele wanavaa. Yaani umeshakuona manukato unavaa. Sisi unajipulizia tu. Wao wanapuliza mbele wanayavaa. This is new. Umeshaona? We need these people. Nani hapa ambaye hajazaliwa? Tuongee ukweli. Kwa nini ikifika mwanamke anatakiwa kuongoza tunaanza kusema labda labda labda? Wewe umekuzwa na nani? Umezaliwa na nani? Wewe baba yako amekuzaa mwanangu. Baba yako amekuzaa. Sio kweli. It is time ambayo tukasema ukweli. Tuache kublock vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Mimi naomba kama alivyosema dada Millen hapa na dada Hadija, mitindo ni moja kati ya vitu ambavyo ni sifa kubwa sana katika taifa letu na dunia nzima. Ukisikia watu wanaenda kukaa sehemu fulani unaona fashion tu, fashion tu, fashion tu. Ukitaka kutoka mwanangu unasema nataka mtoko. Mtoko ni nini kama sio nguo? Umepangiliaje hizo nguo? Ndio hawa hapa wanatuweka. Tunakuja kuongelea sasa hivi fashion imekaa wapi? Tunaangalia, tunakumbuka kisura sijui na ninajitambua. Maana kabla ilikuwa ni kuna visura walikuwa hawajitambui jamani, we ilikuwa ni shida. Kiingereza unaweza umbe nini nini nini, hamna kitu. Yaani 0 0 0. Kulikuwa kuna visura tu hawajitambui. Dada Hadija na dada Millen wakaleta visura wanaojitambua. Which means sasa hivi mnapata wanawake ambao wana sura nzuri, ana pia maumbile mazuri tafadhali. Alafu pia wana akili na wana uwezo wa kufanya vitu vingi. Tunaona wanawake wanafanya vitu vingi sana sasa hivi. Unaingia kwenye sekta nyingi sana. Angalia hata ma CEO wa makampuni makubwa sasa hivi. Twende hata NMB hapo sasa hivi. Anamkimbiza CRDB. Sasa ni mwanamke. Zamani Majidi, lakini yule mwanamke anakukimbiza. Umeshaona? Yaani vitu vinaonekana wazi wazi vinafanyika. We should let women wafanye. Tuache kublock block vitu hapa, tuanze kufanya fanya vitu vya ajabu. Now we're here in fashion, but still it's not just fashion. Sio fashion tu. This is movement. This is a movement ambayo tunasogea kwenda kufanya kitu fulani. Tumetoka huku, tunatakiwa tuanze kujipenda. Tunaongea kila siku Kaunda suti, Kaunda suti, Kaunda suti. Wewe unamjua Kaunda wewe? Unamjua Kaunda? Samia unamjua, alafu unajifanya unaleta dharau. Lakini Kaunda umjui, unajifanya mangu nimekula Kaunda suti hapa. Unamjua?
Kwa hiyo
Unamjua? Lakini Samia suti mimi nimeinyuka na nimeipiga mmoja anasema Kweli Samia Suti natamani ingekuwa na jina lingine kama labda Sabia, lakini haijalishi, Samia Suti imekaa. When I feel it, unajua kabisa mimi nikiivaa najiona kama kiongozi fulani. Nimesimama, mwenye ustaarabu, mwenye staha, mwenye stara, mtu ambaye anaweza kuongea na watu kama vile watu wanavyohitaji. Kuna saa namsikilizaga mimi rais wangu, natamani nimwambie, jamani mama usiongee hivyo, lakini ni binadamu. Anaongea na binadamu. Kwa lazima aongee kibinadamu. Hatutaki tukakaa tukaongea eti mimi nimesimama hapa mbele yenu sasa hivi nakuja kuwaambia tunafungua mradi sio wa umeme nini. Hapana. Lazima tuchambe kidogo. Sawa? Nimesimama hapa mbele yenu lakini niwaambie msiniguse, lakini mradi wa umeme unakwenda. Yaani that is what we need. Tunahitaji binadamu mwenzetu. Kwa nini tukiletewa binadamu tunaanza kutafuta kasoro za binadamu? Tuanze kujiamini, tuanze kujipenda. Na mimi naenda Zanzibar kwenda kuwasupport hawa kina mama, kina dada, kina shangazi.
Yaani unajua hapa uwezo unaongea nawaza yani kwamba kwenye red carpet utapiga kitu gani?
Chief.
Maanake wewe mimi yani tunakuteua hapa hapa.
Yani boss,
Tunamteua Idris ni ambassador wa Samia Suit slash wanaume.
napokea.
Hapa hapa.
Kwanza malipo shilingi ngapi? Haijalishi.
Nilikuwa nakuja usituombe malipo hapa.
Hamna, no. Unajua sasa hivi ni mwisho wa mwezi. Sio mwisho wa mwezi huu. Jamani sijalipa kodi, kwa hiyo sawa msinilipe, lakini kuna kodi pale jamani, tuongee tu kweli.
Yaani I'm sure sasa hivi fundi yuko kitu kiko kwenye cherehani.
I swear. Anatengeneza kitu, anatengeneza kitu. I'm telling you, tuanze kujiamini, tuanze kujipenda. Tukijipenda sisi watatupenda. Vibaya mno. Watatupenda, watatupenda, watatupenda na tutawalazimisha. Watake wasitaki. Tena tutakiwa tuhakikishe rais wa kwanza pia kupigiwa kura anakuwa ni Samia. Mwanamke. Yaani tusianze kuleta too much. Mimi naongea ukweli na najua hata nikitoka hapa naweza nikapigwa kofi. Haijalishi. Nimepigwa makofi mengi sana na hii serikali. Lakini bado naisupport kwa sababu I know kuna nia njema ya kufanya vitu vizuri. Sasa tukikaa hapa tukizungumza, nisiongee tena mengi sana nikaja kuharibu, maana nishaharibu hapa wenyewe kiukweli.
I like that. We were expecting that.
Nishaharibu, nishaharibu.
It's okay. Tulikuwa tunategemea hilo.
Lakini kiukweli nawaombeni tu kitu kimoja. Mkiamua msinisapoti mimi sawa. Mkiamua msimsapoti huyu sawa. Mkiamua msimsapoti huyu sawa. Lakini sapotini wanawake wenye uwezo. Na Samia ana uwezo. Tunakuja kuingia tena kwenye Samia Suti. Ina uwezo, mkiamua muitinge. Tena mimi naweza nikashauri sasa hivi, Mama Samia samahani, nakupa ujumbe moja kwa moja. Madereva wote wa serikali wavae Samia Suti. Kaunda suti sizitaki.
Uniform. Uniform. Say yes.
Mimi hapa sizitaki.
Kaunda anatuhusu nini?
Nikimwona dereva anavaa kaunda suti namuuliza, unamjua Kaunda? Ndio rais wako eh? Unafanya nini hapa?
Yeah.
Samia suti sasa hivi zianze kuvaliwa na madereva wote.
Message sent.
Hizo kaunda suti nani alizileta kule serikalini?
Wametupelekea eti hata hamjui hata Kaunda.
Wamekaa pale kwenye magari wanawasha tu, wanasema tunamsubiri bosi, hamjui hata Kaunda. Huyu bosi wako hapo anakuja ni Samia, alafu hujavaa Samia suti.
Yeah.
Unafiki, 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 unafiki. Nishaharibu, naondoka.
Maswali.
Kuna maswali?
Anakaa pembeni. Yeah, anakaa pembeni afu ndo tuna nini maswali.
Mimi nakaa pembeni, wana mama ndio wanaongea.
Subiri nikae hapa afu baadhi, na tunaomba msituchoke. Siku nyingine tutajitahidi kwenda na muda. Niko hapa leo kuongelea mwendelezo wa Samia Fashion Festival. Kama mnakumbuka, tulikutana mwezi Oktoba tukaongelea kwamba tunakwenda kufanya onyesho la ambalo linabeba jina la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa nchi yetu. Lengo ni mimi kama mbunifu wa mavazi na tasnia ya mitindo nchini Tanzania, tunakwenda kumwambia tunamshukuru na tunampenda, na yote kuja na kitu kama hichi ni kama mliona onyesho letu la kwanza tulioshirikisha watoto, natumai wengi wenu mliona. Lengo ni kizazi kinachokuja kiweze kutambua tamaduni zetu za ubunifu na stara kupitia mavazi. Mliona kuna watoto ambao walikuwa wabunifu. Kuna mtoto alitoka Dodoma alikuja kuonyesha nguo zake pale, na mwingine wa hapa hapa. Watoto wali model, Yote ni kuwashirikisha watoto katika tasnia ya ubunifu mitindo. Leo hatuna mengi. Leo tulikuwa na majaji. Mara kwanza nilikuwa na majaji tofauti na niliwaambia kwamba chief judge atakwenda anabadilika. Alhamdulillah, niliongea na imefanikiwa. Chief judge wa awamu ya kwanza ambao tulishirikisha vijana na watoto alikuwa mwanamitindo anaishi Ufaransa, mwanamitindo wa Kitanzania anaofanya shughuli zake Ufaransa, Miriam Odemba ndio alikuwa chief judge. Awamu ya pili tunakwenda Zanzibar inshallah. Onyesho ni Jumamosi pale Golden Tulip ya Zanzibar. Chief judge wetu yuko upande wangu wa kulia. Huyu ni mwanamitindo, ni mwanajamii, lakini pia tukumbuke alikuwa Miss Tanzania 2001, alituwakilisha kule Miss World. Kwa hiyo mimi pia na fahari sana, Happiness ni mseme mlimbwende nilioweza kumtengenezea nguo zake kutoka ngazi ya hapa nchini kwetu kitaifa mpaka kimataifa. Sidhani kama watu wanajua nguo yake aloshiriki Miss World kuwakilisha nchini kwetu nilibuni mimi mwaka huo 2011. Kwa hiyo naweza kusema 2001, 2001.
21.
Kwa hiyo nina history ndefu sana ya career yangu na Millen Magese. Kwa hiyo ni faraja kwangu kuendelea kufanya naye kazi mpaka leo tuko hai, tuko kwenye tasnia. Ni historia kubwa sana kwetu sisi kuwa hai, kuwa bado tuko kwenye tasnia. Naweza kusema ni mdogo wangu, pia tumeshiriki kazi za kijamii pamoja kupitia foundation yake, na inshallah lengo langu kumshirikisha kazi zangu za kijamii. Naomba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kusaidia watoto wa Kitanzania hususan wanaoishi na magonjwa ya HIV, AIDS pamoja na kansa. Hiyo ndio project yangu mpya, ningependa kushirikisha wanamitindo wa Kitanzania wanaoishi nchini na vile nchini. Happiness atajielezea yeye mwenyewe kwa kweli. Mimi hapa niko kuwatambulisha tunaita celebrity judges. Upande wa kulia yuko Happiness. I mean, sorry. Nasema Happiness kwa sababu ndio na Millen Magese. Yeye ni mwanamitindo ambaye anafanya shughuli zake kule New York, Marekani. Kushoto kwangu tunaye Idris Sultan. Nadhani Idris mnamjua, ni mwigizaji mkubwa, anafanya movie mpaka kwenye Netflix huko, anatuwakilisha vizuri sana. Naona hata Nigeria siku hizi wanakwenda, si ndio?
Sana.
Kwa hiyo wenyewe watajielezea wanajisikia vipi kuwa majaji katika awamu ya pili ambayo ni Zanzibar. Sasa tunasema Samia Fashion Festival Zanzibar, ubunifu na stara. Naomba niwakaribishe. Kwanza nianze na Millen aweze kutueleza machache, anajisikiaje yeye kushirikishwa katika jambo la kihistoria kwa mara ya kwanza. Tuna onyesho la mavazi ambalo linabeba jina la rais wa nchi yetu. Karibu Millen.